Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa nafasi hii, niwashukuru waheshimiwa wabunge, niwashukuru wote ambao mmechangia hoja yetu na tutaendelea kufanya kazi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Tunakushukuru sana kwa, tunajua muda hautoshi, lakini umejitahidi kuutumia ipasavyo. Bwana mahesabu huyu. Kwa hiyo ukikorofisha mahesabu anakasirika kabisa. Na mimi namuelewa, maana spika wenu pia ni scientist. Kwa hesabu yuko vizuri. Sasa ndugu zangu, ndio maana wakati ule tulipoanza tukawa tunajaribu kuingilia kati mapema na kuanza kuainisha baadhi ya maeneo ambayo yana matatizo, na mkalalamikia wenyewe, mngependa hotuba zenu zibakie intact kadri inavyowezekana. Lakini sasa limekuja tatizo jipya hili la unaweka takwimu zisizokuwa sahihi, halafu una argue kwa takwimu potofu, halafu zinatumwa kwenye mitandao na kila mahali dunia nzima, Watanzania na watu wengine wanasoma. Hili ni jambo ambalo si sahihi, si zuri hata kidogo. Sasa kwa sasa bado hatuna hakika, lakini hayo ndio maneno ya serikali. Tungependa at some point jioni ya leo msemaji wa upinzani aseme kidogo kuhusu hizi takwimu ambazo hata kama Bwana Mnyika hayupo, lakini kambi ipo, maana hii ni taarifa ya kambi. Katika maeneo ambayo yametajwa hapo tupate maelezo. Kama ni kufuta basi mfute na kadhalika, lakini pia itumike kama ni funzo huko mbele. Unapotumia takwimu jitahidi sana kuwa mkweli, kwa sababu takwimu hazidanganyi, hazidanganyi. Bora ukipiga bla bla bla. Kwa hiyo tunawapa nafasi mpaka jioni hiyo, at some point tutapenda kufahamu haya mambo yanakujaje. Kama mko sahihi basi mtasimamia your ground. Kama hamko sahihi basi ni vema. Katika maeneo hayo yako kama matatu manne hivi.